Habari za wakati huu tena ni siku nyingine ambayo nawaletea habari mbalimbali za matukio hususan tukirudi kwenye matukio yaliyokuwa yanaendelea pale Kariakoo kwenye ajali ya kuporomoka kwa ghorofa siku ya Jumamosi tarehe 16. Sasa kuna habari ambayo ilikuwa imesambaa, kuna tukio lilikuwa limesambaa kwenye mitandao la yule dada anaitwa Rahma, anaishi Mikocheni lakini ni mkazi wa Tanga. Yeye alituma ujumbe wa sauti kwa masikitiko, ni kama kuaga. Alikuwa anaomba msaada, lakini alikuwa amehisi kwamba kufikiwa pale ambapo yupo itakuwa ni ngumu, na alisema alijaribu kuunga kifurushi kupitia Airtel Money akakuta imekubali na akaanza kutuma voice kwenye mitandao yake ya kijamii, na baadaye akasema na simu yake inakaribia kukata chaji. Kwa hiyo akiwa kwenye kifusi alituma huo ujumbe wa majonzi, baadaye akapotea. Sasa wengi walidhani kwamba huyu dada ameshafariki, lakini taarifa zilizopo ni kwamba huyu dada hajafa, ameokolewa akiwa yuko hai na amelazwa pale kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba anaendelea vizuri kabisa na afya yake inaendelea vizuri, na juhudi za madaktari wanaendelea kumpambania ili kumrudisha kwenye hali yake utimamu wa mwili na afya. Kwa hiyo yule dada yupo hai, hajafa.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mi naitwa Rahma, naitwa Rahma Juma, naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mi naitwa Rahma Juma, nimetoka mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia, kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani, wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi, hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa, tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko.